Una uwezo kumwonyesha mtu kidole na akaanguka chini akafa, na unao uwezo kusukuma nyumba kwa kutumia mikono yako tu, lakini wewe bado mdogo sana sasa hivi. Ila ukikua nitakuja kukuambia wewe ni nani.
Huyu ni rafiki yangu kipenzi anaitwa Mbisi. Siku zote hupitiaga gengeni kwangu kabla ya kuelekea kuswali. Amekuwa mwalimu wangu mzuri katika mambo ya kiimani. Siku ya leo alinitaka twende tukaswali, lakini nilimkatalia kwa kuwa baba alinitaka nifanye hivyo. Punde nikamuona msichana huyu ambaye siku zote hupitaga njia hii akiuza mahitaji ya nyumbani, lakini leo licha ya kuacha kunisalimia, alinitazama kwa hali nisiyoizoea.
Ha! Rashidi.
Bibo.
Ah! Chidi wewe mwingine.
Ndio mimi ndugu yangu. Kwema. Eh?
Ndegemela konda ule
Kolila kuno na kuno. Kulembo tegemela. Kolila kuno na kuno.
swi swi. Mambo mazuri Chidi.
Kwa nini ndugu yangu?
Ha. Chidi jamani, mambo mazuri Mungu amekujalia.
Bibo, mambo ya kawaida tu ndugu yangu hayo. Wewe unashangaa sana. Eh? Bibo. Sio mzee yule?
Eh, mzee wetu.
Ah, hajaacha tu kupenda ngoma.
Ah, bado anaendeleza ngoma zake.
Kweli damu inatembea. Tangu babu mpaka yeye mzee wetu. Shikamoo mzee.
Marhaba Rashidi.
Ah, mzee, umenijuaje sasa?
Ah, we Rashidi, mimi sikujua nimekuona hapa kwenye ngoma.
Ah.
Mimi mgeni yote akiingia hapa mjini namuona kwenye ngoma hapa.
Hajaacha tu vituko vyake. Umenionaje sasa kwenye ngoma mzee wangu?
Ah, mambo makubwa bwana. Hata mgeni yote anapoingia hapa kijijini namuona kwenye ngoma.
Na iwe heri mzee wangu.
Habari za mjini.
Tunashukuru Mungu.
Nakusikia unanukia mjini wewe.
Ndio hivyo. Kule marashi tofauti, huku naweza ni harufu harufu tu za mapera mapera, maembe maembe basi.
Maembe.
Lakini hali sio mbaya.
Maembe ya mbuzi.
Rashidi na Kiingereza anakipiga baba kabisa.
Ah.
Eh?
Rashidi anapiga Kiingereza kama mzungu.
Eh?
Salimia hapa, umesikia hapa.
Ala.
Umesema?
Kama umenielewa basi kweli nawe unakifahamu ndugu yangu. Maisha yanasemaje?
Ah, tushukuru. Hapo japokuwa macho yangu hayaoni, lakini kwenye ngoma naona paka darubini.
Umekuwa na maendeleo makubwa, umevaa corduroy alafu na bonge fulana, lakini mwanangu avaa suruali iko nusu, alafu na suruali limechoka, maendeleo yote hana.
Baba alichukia sana kuona Chidi akiwa na maisha mazuri kunizidi. Nikahisi chuki hizi zitaishia kwenye genge hili, lakini haikuwa hivyo.
Wacha pesa, wacha kuchukua pesa, wachawi kuchukua pesa.
Lakini mzee, mbona
Mimi kwenye nuru sioni, lakini nuru usiku, nguvu za giza ninaona kama darubini. Unataka kuchukua pesa, unapeleka wapi? Tutaumbuka. Ukichukua pesa tutashindwa kutoka katika hii nyumba. Chukua hiyo, chukua hiyo. Haya ndio maelezo yangu. Sifanye mtu kwa maagizo.
Baba yangu alinifikisha mahala hapo, na ndipo nilipopata kujua msichana huyu alikuwa malkia wa wachawi.
Wewe utakuwa mfalme na mimi ndo malkia wako.
Nilikataa kukubaliana na hilo kwa kuwa tayari nilishakuwa na mahusiano na wewe mke wangu. Baba akanitoa hofu na kuniambia mahusiano yangu na Malkia Kibuna yatakuwa kwenye ulimwengu wa giza pekee.
Hili lilikuwa pigo langu la kwanza. Nilihisi Chidi akinililia masikioni mwangu na kuniuliza, kosa langu liko wapi rafiki yangu kipenzi?